Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni siku nyingine mwanamichezo, habari yako mtazamaji wetu wa PMTV. Karibu sana tuzungumze na Nasri Khalfani, miongoni mwa wachambuzi na wadau wa soka. Tunao mengi ya kimichezo kuzungumza hapa kuhusiana na kandanda letu na stori zote zinazoendelea katika anga zima la kimichezo. Lakini kukumbusha kwamba PMBet ndio mpango wa mjini, kichwa kwamba unabashiri kupitia website ya pmbet.co.tz, ama kwako ambao unatumia simu ndogo hujachelewa, ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nenda sasa ukajishindie pesa juu ya pesa, ni ubashiri wako utakuletea mzigo mwingine, lakini magari yanazidi kutoka kupitia huko PMBet. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Karibu sana tuzungumze na Nasri Khalfani. Nasri, kwema ndugu yangu?
Naam. Alhamdulillah, vipi na
Safi, pole sana joto la daa.
shukran.
Maana hali ni tete sasa.
Na
Sawa, tuzungumze namna ambavyo mambo yanazidi kwenda. Tumeshuhudia tayari panzia la michuano ya kimataifa katika hatua ya makundi. Timu zote nne kutoka hapa nyumbani tayari zimekwisha kamilisha michezo yake ya kwanza. Tukianzia wenyeji waliokuwepo hapa pale visiwani Zanzibar, tumeona Prince Dube amesema ameenda kufunguliwa pale katika viwanja vya Karafuu Zanzibar. Performance ya wachezaji na performance ya Dube alistahili pengine namna ambavyo alivyocheza dakika zote 90.
sio kwamba alikuwa na game nzuri sana. Kuna nyakati ulikuwa unamuona bado confidence yake haipo kwenye level inayohitajika. Ilikuwa inampunguzia hata kukamilisha baadhi ya vitendo vya kiufundi uwanjani. Ile goli limetokea, of course goli zuri, goli muhimu, lakini sio kitu cha kushangaza kwa Dube. Dube toka aje Yanga sio kwamba hajafunga kabisa, na wala sio kwamba hajawahi kuwafungia Yanga goli muhimu. Last season alifunga dhidi ya TP Mazembe goli moja ambalo liliwapa alama moja Yanga ugenini, alama ambayo kidogo iliwapa uhai, sema walishindwa kumalizia baadhi ya michezo ili kwenda hatua ya robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nyakati anakupa moment kama hizo, lakini tatizo kubwa kwake ni mwendelezo. Unajua ameshafanya hivi kwa mshambuliaji ambaye unacheza kwenye klabu ya Young Africans, unadaiwa consistency. Umefanya hivi, inabidi tena uendelee kufanya hivi kwenye mwendelezo unaohitajika, lakini kama itakuwa inachukua muda zaidi itakuwa inaonekana kama hatoshi. Kwa hiyo sio kwamba akafanya kitu cha kushangaza sana, kwenye baadhi ya moment ashafanya vitu kama hivyo, lakini tatizo kwake limekuwa mwendelezo.
Performance ya Dube ama Dube kwako ni striker wa namna gani? Mara nyingi tumesikia watu wakilalamika pengine Yanga kwa namna na walivyo tiko kubwa waliokuwa nao, pengine wanahitaji striker ambaye atakuwa yule ambaye wa kutegemewa zaidi haswa kwa wakati ambapo anahitajika. Dube ni striker wa namna gani kwako Nasri?
Sasa, mchezaji mzuri unajua, yani ukimwangalia tu profile yake, sifa alizokuwa nazo, mchezaji mzuri. Nafikiri kwa sifa alizokuwa nazo ni wachezaji wachache sana kwenye ligi yetu wenye profile kama yake. Mshambuliaji ambaye anaweza akasimamia eneo zima la timu namna ambavyo itashambulia. Sio kwamba yeye atataka tu kuhusika na kufunga na kuassist, lakini kuna muda anaweza aka drop off, akasaidia playmaking, akatengeneza assist ama akafanya movement ambayo ikafungua chumba cha mchezaji mwingine kutengeneza run na kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Sema shaka yangu ni huo mwendelezo, ndio kitu ambacho anadaiwa, unajua. Na kwa mchezaji ambaye unacheza klabu kubwa kama Yanga, usipokuwa na mwendelezo, unapokosa sana nafasi, kuna pressure ambayo inakuja kwako.
Yeah.
Kwa hiyo ile pressure inavyozidi inakuwa inakupunguzia wewe ufanisi kwenye kazi yako. Yaani ukishakuwa unafanya kitu under pressure, manake akili yako haifanyi kazi kama mtu ambaye yupo calm. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa awe na mwendelezo. Akishakuwa na mwendelezo, manake pressure haitakuwa tena kwake. Pressure isipokuwa kwake, manake atakuwa anafanya kazi yake bila ya msongo wote wa mawazo, na inakuwa rahisi kukamilisha baadhi ya vitendo vya kiufundi anapokuwa uwanjani. Lakini kama itakuwa inachukua time tena hivi mara kwa mara, maana kila unavyochukua time ndio pressure inavyozidi kuwa kubwa kwako. Kwa hiyo nafikiri yote kwa yote kwa Dube ni mwendelezo tu. Akiweza kupata mwendelezo, basi nafikiri kila kitu kitaenda sawa kwake.
Sawa, Nasri, unadhani pengine kile ambacho amekipata Young Africa katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya FAR Rabat, ushindi wa kuchukua alama zote tatu, unaenda kubadilisha ile imani na mambo walikuwa wanayazungumza watu, pengine ni kundi gumu sana kwa Young Africa haswa kushinda na kufuzu hatua ya robo finali?
Bado ni kundi gumu, unajua. Yaani haiwezi kuwa rahisi kwa kushinda mechi moja peke yake, na kuna mechi zingine tano hapo tena dhidi ya timu imara. Nafikiri kesho kutwa dhidi ya Kabael, wakimaliza hapo ni dhidi ya Ahli, mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo huwezi kuona kwamba ni kundi rahisi, na hata waliposhinda Yanga sio kwamba wameshinda kirahisi. Umeona jinsi ambavyo mechi ilikuwa tough. Kwa hiyo Kushinda mechi moja hakuwezi kufanya hilo group liwe rahisi. Kama walivyoshinda kwa tabu hii mechi ya kwanza, ndivyo ambavyo wanapaswa pia kutafuta alama nyingine kwa tabu. Kwa hiyo mechi moja haiwezi, yani haiwezi tukasema kwamba imekuwa group jepesi kwa ajili ya Yanga wameshinda mechi moja.
Lakini kwa performance yao pengine wameleta matumaini yoyote na kuwaona pengine wanayo nafasi ya kufika hatua ya robo final, tofauti na vile ambavyo watu wamewazungumzia.
Nafasi wanayo, lakini bado pia kuna sehemu za kuboresha. Unajua, unaposhinda sio kwamba wewe umekamilika kwa kila kitu. Bado kuna sehemu unaweza ukaziona ukaona labda kuna dhaifu hili na hili. Sasa
Wapi na wapi ulivyotazama?
nafikiri defensively bado anatakiwa kuwa imara zaidi bila mpira. Berkane walikuwa wanafika sana kwenye goli la Yanga, na hata kwenye baadhi ya moment walikuwa wakiamua kuweka mipira ya hewani.
Oh.
Na unajua Waarabu kwenye mipira ya hewani ni wazuri sana, wana practice sana kwenye hayo maeneo, wanafunga sana kwenye set play. Ile goli ambalo mwamuzi alikataa ilikuwa ni set play, sio?
Yeah, la FAR Rabat.
Yeah, ilikuwa ni la set play, mpira wa kutengwa.
Yeah.
Of course ilikuwa goli halali kabisa, bahati mbaya yule line akalikataa.
Ile goli la walilopata FAR Rabat ambao VAR akasema sio goli.
VAR haikuwepo, sasa line waamuzi ya line yule amekataa ile goli.
Yaani waamuzi wote wawili wakalikataa.
Kwa kwenye moment kama zile, unajua dhidi ya Waarabu unaweza ukawa fine kwenye opening play, sijui kwenye nini, lakini kwenye counter attack na kwenye ma set play haya wana practice sana kwenye hayo maeneo, kwa lazima uboreshe. Kwa hata Yanga pia lazima waekee umakini kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kushinda hii mechi sio kwamba wao ndo kila kitu kimekamilika kuanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukirejea kwao Simba ambao wao pengine matumaini yao yameenda ndivyo sivyo kutokana na matokeo ya kwanza ambayo wameyapata katika mchezo wao wa nyumbani katika hatua ya makundi. Kupoteza kwa Simba, Nasri, ulizungumza Mnyama pengine ana kazi kubwa zaidi ya kufanya ili aweze kuhakikisha anaupata huu ushindi katika mchezo wake. Kile ambacho kilitokea ulikitarajia kukiona kwa Simba?
Mimi nilitarajia watashinda, na hata game ilivyokuwa inaenda ilikuwa ipo upande wa Simba, walikuwa na uwezo wa kushinda. Nafikiri ni makosa tu ya mchezaji mmoja mmoja. Watu wengi wanamlaumu kocha, lakini kwangu mimi kama timu inatengeneza nafasi alafu wachezaji wamezipoteza, tunatakiwa kudiscuss kwanza kuanzia hapo, alafu baadaye tutakuja kwa mwalimu. Lakini kwanza tuzungumze zile nafasi ambazo wachezaji wamezipoteza. Of course, yeah, maana mwalimu anaiset team kuisaidia ifike mbele na itengeneze nafasi.
Zilipatikana
Ikishatengeneza nafasi ni wewe mchezaji.
kuzitumia.
Yes, baadaye huko tutakuja kuzungumza kama Yanga wameshinda, lakini tumezungumza kwamba wana dhaifu hili na hili, lakini tayari wameshashinda. Kwa nini wameshinda? Dube ameitumia ile nafasi.
Yeah.
Ndivyo hivyo hivyo pia ilitakiwa iwe kwa Simba. Tungezungumza hapa kwamba sio sahihi kuanza bila mshambuliaji halisi, sio sahihi hivi. Lakini wakati huo Morris ashatumia ile nafasi ambayo alibaki yeye na goli peke yake, Mpanzu ashatumia nafasi ambayo alibaki na goli peke yake.
Mpanzu.
Kama angezitumia zile, manake Simba angekuwa na magoli mawili, na kwa kiasi fulani wale Petro angekuwa ametoka mchezoni, ashajihisi game imeisha. Kwa hiyo alama tatu kwa Simba, alafu tunaanza kudiscuss kwamba Pantev alitakiwa afanye hivi ya hivi. Kwa hiyo kwanza tu discuss madhaifu ya wachezaji kwenye kutumia zile nafasi. Kocha akishaiset team, timu inatengeneza nafasi, ni wajibu wa mchezaji kutumia zile nafasi. Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi kikubwa walioiangusha Simba siku ile isiondoke na alama tatu ni wachezaji ambao walienda kupoteza zile nafasi za wazi kabisa.
Bali sio mwalimu ambaye kama watu wanavyolaumu.
Unajua mwalimu anakuwa na idea kichwani, alafu anakuwa anajua timu pinzani inacheza vipi na yeye aingie vipi. Sasa atakachokifanya yeye ni kwamba kuwasaidia wachezaji, hawa pinzani wapo hivi, mimi nawapa idea hii na hii. Kwa kufanya hivi tutakuwa salama bila mpira na tukiwa na mpira. Hawezi kucontrol utekelezaji wa kiufundi wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani atafanya kila kitu, lakini sasa inapotokea nafasi imedondoka kwa mchezaji fulani, ni mchezaji mwenyewe kuconvert hiyo chance kwa goal. Kwa hiyo kama wachezaji wameshindwa, sio tatizo la kocha, hapo ni tatizo la mchezaji. Japokuwa hata timu inaposhinda, inapofunga magoli mangapi, unaweza kuona sehemu ya kuboresha. Nafikiri kwa Pantev ni mechi ya pili anafanya hivi, kuanza bila ya natural striker.
Yeah.
Sasa sio kwamba wachezaji wake hawawezi kucheza kwenye huo mfumo, wanaweza, na ndio maana wanatumia nafasi. Sema wachezaji wengi wa Simba kwenye eneo la kiungo sio wafanisi inapotokea nafasi. Kwa hiyo kuna vingi vitaenda sawa, ikitokea nafasi wachezaji watapoteza, manake hakuna kitu ambacho utanufaika nacho. Kwa hiyo kama wachezaji wa eneo la viungo wa Simba wana tabia za kupoteza nafasi, basi ni bora mwalimu akarudi kwa kutegemea magoli yatoke kwa washambuliaji wake halisi. Na uzuri ni kwamba anao wachezaji ambao wanaweza kufunga. So anaweza kufunga, Mwalimu anaweza, Mukwala pia anaweza. Kwa hiyo nafikiri kama ataona viungo wake hawezi kufunga, wanapoteza sana nafasi, labda anaweza kurudi sasa kuhitaji magoli kutoka kwa washambuliaji wake halisi.
Lakini kwa mwanzo huu ambao wameanza nao unaleta taswira gani kuelekea kwenye michezo mingine na hata ile imani ambayo walishajiwekea kwamba hawajioni kama wana kiputi kizito sana kwenye hii hatua ya makundi?
Basi Simba bado anayo nafasi ya kwenda robo finali. Kama kuna ugumu wote utatokea, huo ugumu watakuwa wameutengeneza wenyewe. Lakini sidhani kama kuna ugumu ambao kama Simba anakuwa kwenye uimara wake labda kuna kitu cha kumbabaisha. Yaani huo ugumu labda utengeneze wenyewe kama walivyotengeneza kwa Mkapa juzi hapo. Mechi ya kushinda wameenda kuipoteza. Wataenda tena, nafikiri wanaenda away dhidi ya Stade Malien. Simba ashavuna sana alama kwenye ardhi ya ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo anatakiwa kushinda. Kama ataipoteza, ataipoteza tena yeye mwenyewe kwa madhaifu yake mwenyewe. Kwa hiyo sifikiri kama kuna mazingira magumu sana, semayo mazingira magumu labda sasa yatengeneze mwenyewe.
Sawa. Nasri, na swali moja la mwisho. Kati ya hawa wanne ambao mpaka sasa hivi tayari wameshaanza michezo yao, Simba, Young Africa, Singida pamoja na Azam. Mwanzo pengine watu walishatoa imani zao kwa kila timu akiangalia na kundi lake. Mpaka sasa kuna yupo ambaye unamuona huyu anaonesha kabisa robo anayo, lakini kuna mwingine huyu bwana mwanzo wake alivyoanza nao tofauti na vile ambavyo alikuwa mwanzo.
Hii Simba bado ana nafasi ya kwenda robo. Yanga anayo nafasi. Azam pia.
Azam nayo.
Azam anayo pia. Singida kidogo group lake ni tough sana. Kwa hiyo yani kwa kusema ni rank hizi timu kwamba timu ipi naiona nafasi kubwa kwenda robo finali.
Yeah.
Nafikiri Simba ana nafasi kubwa, anafuata Yanga. Yanga na Azam nafikiri kama wanalingana hivi.
Wanalingana asilimia zao ya.
Yani possibility naiona ya kwenda robo finali.
Yeah.
Naona kama nafasi zao zinalingana. Then Singida. Singida nafikiri ndo kidogo naona kuna ugumu, lakini wakikaza zaidi labda inawezekana, lakini katika timu zote ambao naona nafasi yao ipo wazi ni Simba.
Simba ambao wao ndo wakichezea wametaka wenyewe.
Yeah. Ya wakipigwa kama hivi, ya sidhani, yani usiona kama mechi ya juzi, mechi ya kushinda wamepoteza. Kwa hiyo nafikiri group lao ni wao wenyewe tu.
Yeah. Sawa, shukrani sana.
Shukrani.
Sawa, huyo ni Nasri Khalfani, tumemaliza naye kuzungumza naye kimichezo hapo. Endelea kufuatilia PMTV kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama PMTVTZ Instagram, lakini YouTube usiache kusubscribe kwa habari zote ambazo tunazidi kukusogezea. Nilikuwa na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.